Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ninaye Mama Manji. Huyu ni mwanachama, shabiki mkubwa sana Yanga Afrika. Unapoitaja Yanga bila kumzungumzia yeye utakuwa unauweka uongo. Na mimi nikasema nifike mitaa ya Jangwani hapa nimsake Mama Manji, tuzungumze japo kidogo. Timu yake iko nchini Mali, inashiriki michuano hiyo ya kimataifa. Mama Manji, Mama Manji, za asubuhi bwana.
62. Salama tu, habari.
Uko poa kabisa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza unafahamu timu yako iko wapi?
Naifahamu iko Mali na nimewasiliana jana na mwanangu injinia, tulikuwa tunachati kwenye WhatsApp. Kwa kweli nasikia ameamka vizuri, salama salimini, na tunazidi kuwaombea.
Manji, nani amekwambia nini engineer? Neno lake kubwa.
Injinia anataka maombi kutoka kwetu. Kasema mama, tunategemea maombi toka Tanzania. Tuombee sana, tupite, maombi yenu na maombi yetu yaungane yawe kitu kimoja. Na nimewambia wana grupu, karibuni wana grupu wote. Maombi ni kitu cha muhimu sana jamani, tuwaombea hawa watu maombi wapite, wachezaji wetu akirudi hapa tuwe na pointi 3 na goli 4.
Sija kuona ile mechi ya TP Mazembe, ulikuwepo Mama Manji?
Nilikuwepo VIPB.
We.
Tena nilikuwepo, nimeingia mapema mno.
Hali yako ilikuwaje?
Hali yangu ilikuwa nzuri, nilikuwa na furaha, nikitizama nje jezi nishamaliza, naingia ndani tena ndugu yangu watu wanatafuta jezi, naambia mimi leo siuzi jezi.
Kwa sababu gani?
Zimebaki jezi zimebaki nani ndogo ndogo. Nimeshamaliza jezi zote za kuchezea kimataifa. Hapa ndio baki sasa hivi ni kuangalia mechi.
Ndio.
Na tumeangalia mechi pale akina Mboto mwanzo mwisho, na tumeshangilia sana jamani. Tunashukuru Mungu wote tumeshangilia sana watu wa VIPB. Sijui kwenye majukwaa mengine, lakini sisi tulikuwa na morali mkubwa. Kukaa tulikataa kukaa, tulikuwa tunasimama.
Baada ya pale ulienda wapi?
Baada ya pale nimerudi nyumbani kwangu na furaha. Kwa sababu sinywi pombe, nimerudi nyumbani na furaha na watoto wangu. Kesho yake nikaanguka pilau ya kuku.
Wewe.
Ndio sikukuu yangu.
Ikitokea na kesho Yanga Afrika ikamfunga Bamako.
Sio ikitokea.
We.
Ukisema ikitokea una eka ulakini. Kesho namfunga Bamako. Bandani.
Bamako.
Kwa sababu nasikia nimeona gazeti la leo. Mimi na kawaida moja asubuhi asubuhi lazima kwanza ninge kwenye mtandao nisikilize gazeti.
Gazeti gani hilo?
Nimesikia gazeti la Mwananchi, mcheza nani golikipa wa Mali ambao kwenye hiyo timu tunapiga tuna nani nani, nimeiona amempiga golikipa wetu.
Amempiga.
Amempiga. Nimesikiliza vizuri sana leo kwenye mtandao, ilikuwa kuna mtu anasoma mimi nasikiliza. Ilikuwa kwenye YouTube. Sasa sijapata uhakika kama hizi habari za kweli au za uongo. Nikasema nitachati na engineer leo tena usiku Nithibitishie kweli amepigwa.
ili akuthibitishie. Na ikitokea kama amempiga.
Basi hapo kajiletea laana mwenyewe yule, lazima tumpige tena mara mbili na yeye tunampiga. Kama akampiga basi na sisi tunampiga mara mbili.
Na wewe Mama Manji umeandaa nini mechi ya kesho?
Na mechi ya kesho mimi nimeandaa furaha na familia yangu yote. Tutajiunga na wanayanga wote Tanzania nzima kuikubali furaha hii, na kesho naenda kumuumiza Mali nyumbani kwake.
Mama Manji, mimi na swali la kizushi. Mimi natumia simu ya Infinix kawaida kwenye mambo yangu. Wewe unatumia simu gani kwenye kuchat chat, kuwasiliana na watu?
Jamani, Haina haja hata kuingia sijui ni mimi natumia simu hii hapa, sijui kikuswaswadu atajua Mungu, lakini simu natumia
Simu gani? Kama ya kwangu Infinix.
Kwa hiyo
Humu wewe unafanyaga nini humu? Sana sana.
Naingia humu naangalia vitu vingi, kitaka kuangalia Yanga yangu imefanya nini, kuna maagizo gani, naingia humu naangalia. Nikiona maneno mengine siyaelewi, naingia kwenye mtandao, namsumbua sana engineer.
Wewe unamsumbua sana engineer?
Sana sana.
Moja ya watu ambao wanapata sana kero
Engineer lazima nimsumbue. Namsumbua engineer hapa vile, mama hizo habari sio za kweli, achana nazo. Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Au njoo gorofa namba 10 utatukuta posta. Nikienda nakaa naye chini, nampata kule ofisini kwake, tunakaa tunaongea, tumemaliza, narudi zangu.
Au sio? Sasa kule uchaguzi umekwisha na nyinyi uchaguzi mlifanya mkutano mkuu. Nyinyi mmemaliza salama, lakini kule ngoja kwanza. Kule wamemaliza, lakini wao migogoro, mara hawamtaki mwenyekiti, mara nini. Kwa tofauti Nimeona.
Engineer jana. Usizungumze.
Usizungumze.
Umeona eh? Tulikuwa tunaongea na engineer. Na nini? Uganda bado hiyo. Wakitoka Uganda wakiumia watafanya nini? Ndio watatawanyika.
Kabisa?
Hamna kitu hapo.
Wewe.
Aya.
Kwa huu mzozo tunaoona huu bado hiyo ngoma.
Bado nakwambiaje mimi, wakitoka Uganda ndo watatawanyika.
Kabisa?
Kabisa ndo watakuwa hawana maelewano.
Wewe unafikiri shida nini?
Shida wale watu hawajui kama wamesajili vibaya.
Unajua kwa mimi nilivyoona mpira wa Simba tofauti na mpira wa Simba wa kina Kahata.
Wewe wakina Francis Kahata.
Tofauti na kina Mugalu.
Ndio.
Huu mpira wa Simba nauona mimi mwaka huu uko vitu tofauti. Sasa wanataka mpira wa kina Kahata uendelee kuwepo mpaka leo, wakati wale watu walikuwa ni wazuri, hawa sio wazuri. Sasa wengine wanakuwa hawajui, unajua watu wengine wengi wameingia na moo.
Ndio.
Kwenye mpira wameingia na moo, hawajui maskini mpira ukoje, pale kuna tatizo gani, wameingia na moo. Wengi unajua wengi wameingia mpira wameingia na nani yule Kagere, baada ya Kagere kuingia vizuri kwa Chama, walivyoona Chama anapiga vizuri mpira, Kagere anafunga kila wakati, anafunga jicho moja, wengi wakajiingiza.
Kagere. Chama.
Wengi wakajiingiza kama kumbi kumbi. Sasa mambo ya mpira hawajui.
Ngoma imebadilika.
Kagere kafunga, na mimi leo nitakuwa Kagere, nitafunga jicho. Ndio hivyo. Watu wameingia na moo wengi wengi wengi. Unajua ogopa sana mpira, mtu ambaye anaingia na mtu. Wewe ingia mpira unaufuatilia wewe kama wewe.
Wewe kama wewe.
Mimi niko kwenye mpira toka 82.
Wewe mama wewe.
Haki ya Mungu toka 82. Simba huko Moses Mkandawire ndio golikipa wao. Sasa sijui utaniambia nini sijui. Lakini sasa pamoja na hayo wenyewe wameingia juzi wanajifanya mpira wanaujua kuliko maelezo.
Wewe.
Wote 82 tuko kwenye mpira tunauangalia shamba la bibi lile. Ulikuwa watu ndo wanacheza mpira. Ule uwanja mkubwa watu ndo wanajifundisha kuendesha magari, na ukikatisha kwenda kule unakuta jeshi.
Ndio.
Kuna vijumba vijumba vya mabati unavijua? Wewe uje ukatishe kule alafu uende mbali kama hujakamatwa na wanajeshi. Mimi nakaa Keko kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Na pale watu wanajifundisha fundisha magari. Pale shamba la bibi watu jioni asubuhi watu wanafundisha fundisha magari, wengine wanarukaruka mazoezi, wanakimbia kimbia. Kulikuwa na changa la nguvu sana pale.
Ndio.
Lakini hawa sasa hivi walioingia na Kagere wasumbufu.
Wanasumbua.
Hawajui kama mpira.
Wanasema eti wao kimataifa wanafanya vizuri zaidi kuliko nyinyi.
Hapana.
Nyinyi hamfanyi chochote.
Simba naijua mimi, nimekwambiaje tofauti na akina Kahata. Simba akina Kahata akina Mugalu ilikuwa Simba. Sasa hivi Simba pale kuna nani?
Kwa hiyo wafanye nini?
Wa usajili tu.
Warudi kwenye usajili.
Warudi kwenye usajili.
Kwa msimu huu wamekwisha.
Yaani tena wamekwisha vibaya mno. Mimi nangoja nishinde mara 4 tu.
Uwe bingwa.
Yaani mara 4.
Mara nne mna yeye Simba.
Nakwambia hiyo mara 4 hiyo.
Mechi ya tatu na Simba.
Mechi ya 4 bwana.
Mechi ya nne na Simba.
Nataka pale pale nikachukulie kombe mkononi mwake.
Wewe hiyo mama Manji.
Usiseme ngumu.
Hiyo mama Manji.
Mimi nakupa hela, nitakupa hela shilingi 50,000 kama sikuchukulia kombe kwa Simba.
Tazama kamera, tazama kamera sasa.
Nitakupa hela 50,000 kama sikuchukulia mikononi mwa Simba. Simba hana uwezo wa kunifunga mimi. Piga huo pangua, Simba hana uwezo. Kikosi kile kinachorukaruka kama utafikia maharage anachemka. Kikosi kile. Kikosi kile kinachorukaruka. Si basi tu wale watoto wale wakutaka kuwafunga juzi, wamewaonea huruma wale Azam. Yaani Azam, yani mimi simpendi yule mtoto yule nani wanamuita yule? Sopu. Sopu ni mbaya mno, ndo kawarudisha nyuma maendeleo wale. Wale walikuwa wanafunga wale. Wale tena mimi nawatumia salamu Azam. Azam, ukicheza na Simba huyo Sopu mtupe kabisa, usimweke kwenye mahesabu.
We.
Namuomba kocha wa Azam, Sopu asimweke kabisa. Akimweka Sopu ameiua timu. Angalia Sopu anapiga mpira akiona amefika karibu anabutua juu.
Ndio.
Akiona mtu anataka kumpa na anakwenda kufunga anarudisha nyuma.
We.
Sasa mpira gani ule?
Basi mama Manji tumalizie hivi.
Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Malizia.
Mimi nasemaga na watoto ambao wanacheza mpira.
Sawa.
Mimi nataka uko kwenye timu nyingine, lakini unacheza na Yanga.
Ndio. Ndio.
Waoneshe Yanga mimi mchezaji mzuri, kusudi akununue. Sio ufiche fiche mpira wako kwa sababu mama yangu Yanga na mimi mwenyewe Yanga, ufiche, piga mpira.
Ili uweke thamani yako.
Mimi nataka uje Yanga kwetu kwenye timu yangu. Leo ukiwa Yanga timu yangu, yani jioneshe mpira. Mimi nataka mwanangu uchezee Yanga. Yanga sio hakutaki. Wafunga Yanga akuite.
Sawa mama Manji. Basi kesho tumalizie, kesho ngapi? Kesho ngapi kule ugenini Mali?
Ami kesho napiga goli kuanzia goli 4 kushuka chini.
Asante mama Manji, nashukuru.
Mimi kesho niko vizuri kama, yani niko vizuri kama pilau la kuku au biriani.
Asante mama Manji. Wewe mamangu sana bwana.
Asante. Nashukuru kwa kunikumbuka, siku nyingi hatujaongea.
Mungu akuweke sana.
Amina, amina.
Asante.
Mimi wote wana Yanga wote Tanzania nzima tunaiombea Yanga kesho ishinde.
Asante.
Na leo Simba naenda kufa kifo kibaya mno. Walai na kwa pia.
Basi tuishie hapo kwa mama Manji.
Yaani kule sidhani kama watapata hata goli moja.
Asante mama Manji.
Yaani kubaya sana kule kwa wachezaji wa Simba kule wameenda kuaibika.
Asante mama Manji.
Asante sana. Karibu.
Asante.
Karibu.